Habari ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media. Kama ni mara yako ya kwanza, karibu sana uweze kusubscribe kupata habari nyingi zaidi za wasanii. Harmonize ameweza kumwandikia Kajala ujumbe mfupi tu kupitia ukurasa wake wa Instagram akiweza kumtaka Kajala haelewe hisia zake, ambapo tunaona kupitia ukurasa wake wa Instagram Harmonize aliandika maneno yafuatayo, huku akimalizia na emoji ya machozi. Akiandika, siku utakayoniita kwa jina langu Rajabu, tufanye maisha na kuoa siku hiyo hiyo. Kwa sasa enjoy kwanza, usijali, I am watching you. Maana yake ni kwamba sasa hivi inaonekana Kajala bado mambo ni mengi kichwani, bado hajatulia, na inaonekana kabisa kwamba Harmonize sasa hivi anataka aweze kufanya maisha, au sio? Aweze kufanya maisha na Kajala, na kama Kajala ataweza kumuita Harmonize kwa jina lake Rajabu. Unajua Harmonize anaitwa Rajabu, kwa hiyo waweze kufanya maisha. Sasa kama yuko tayari basi aweze kumuita Harmonize jina lake na wafanye maisha, na usio anamuoa siku hiyo. Maanake sasa hivi Harmonize ni kama anajaribu kumhakikishia kabisa kwamba Kajala kwamba sasa hivi kwenye swala zima la kuishi naye hatuishi kwa mazoea kama kipindi cha nyuma, bali atamuoa kabisa na kumfanya mke. Unajua hii ni kauli nzito iliyotoa Harmonize, na inaonekana kabisa kwamba amekuja kugundua kabisa kwamba sasa hivi maisha ya kuchezeana yameshapitwa na wakati, inabidi hawezi kumuoa kwa sababu kama atamuoa basi itamsaidia pia kuweza kupunguza stress, lakini pia kuhakikisha kufahamu kabisa kwamba ana provide kila kitu ambacho kinahitajika. Lakini pia kwa upande mwingine ni kama atamheshimisha Kajala, kwa sababu endapo kama Kajala atakubali kufanya maisha na Harmonize, basi Harmonize atamheshimisha Kajala na kuweza kufunga naye pingu za maisha na kuweza kuishi kama mume na mke na wala sio girlfriend na boyfriend, kwa sababu hapo taratibu zitaendelea kwa familia, ambapo Harmonize atafuata taratibu zote za kifamilia za familia ya Kajala, kama ni kutoa ng'ombe na mahali na kila kitu kinachohitajika ili kuweza kumuoa na kumfanya mke wake. Kwa hiyo hapo sasa hivi ni kazi tu ya Kajala kuweza kukubaliana na situation ama maamuzi ya Harmonize, kwa sababu kama Kajala ataweza kukubali basi kila kitu kitakuwa katika mtiririko mzuri, kwa sababu tunaona Harmonize anasema kwamba kwa sasa hivi anamwambia Kajala kwa sasa hivi aenjoy kwanza. Kwa kama ana enjoy, kama anafanya mambo yake acha enjoy, lakini bado anamwangalia. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine milango iko wazi kwa Kajala kuweza kurudi nyuma na kuweza kufanya maisha na Harmonize. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.